Ahlan wa sahlan mtazamaji wa Riyadh TV Online ZNZ. Leo hii ni siku nyingine tena ambapo chuo cha uandishi wa habari Kilimani Zanzibar kimeweza kuandika historia nyingine tena. Takriban wanafunzi 96 wanategemewa kuhitimu katika ngazi ya cheti pamoja na ngazi ya stashahada. Lakini tukiangalia miongoni mwa wanafunzi hao ambao wanakwenda kuhitimu, Riyadh TV tunajivunia kuwa na wanafunzi wawili ambao wameweza kuhitimu. Mmoja aliyekuwepo nyuma ya kamera. Kubwa tunataka kufahamu kutoka kwao wahitimu hawa ni kwamba leo hii wanaelekea kuianza safari nyingine katika maisha yao baada ya kuweza kuhitimu katika masomo yao.
Na wakurugenzi wa shahada ya uandishi wa habari, diploma in journalism ya Chuo cha Uandishi wa Habari na Mawasiliano ya Umma Zanzibar, wahitimu wote wajiandae.
Vyombo vya habari ambavyo wao ni waajiri wao ni vichache kuliko idadi ya wale ambao wanahitimu. Tunataka kufahamu kutoka kwao, je, wao wamejipanga vipi katika kuweza kukabiliana na changamoto hii ya uhafifu wa ajira huko mtaani twendako? Ungana nami moja kwa moja kutoka hapa Riyadh TV Online ZNZ kuweza kufahamu mengi kuhusiana basi na hiki ambacho kinaendelea katika uwanja huu wa chuo cha uandishi wa habari Kilimani Zanzibar. Nite Ridhwani Sharif kutoka Riyadh TV Online ZNZ. Wanaweza kwenda kuvitumikia. Vyombo ni vichache kuliko idadi ya vijana ambao wanahitimu. Sijui ikiwa kama mkuu wa taaluma katika mitaala yenu ya kuweza kuwafundisha ama kuandaa vijana hawa, mnawaandaaje katika kuweza kukabiliana na soko la ajira?
Asante. Inachotakiwa kueleweka kwamba uandishi wa habari sasa hivi ni ujasiriamali kama ulivyo ujasiriamali mwingine. Kwa hivyo wanahabari wanatakiwa wafundishwe, na ndio wanavyofundishwa, kwanza kufahamu taaluma kama taaluma, lakini pili kufahamu mazingira ya soko ambalo wanakwenda kulifanyia kazi. Kwa hiyo kitu kimoja muhimu sana ni kwamba wanafunzi wanatakiwa wafundishwe namna ya kuwa wabunifu wa kuwa na kazi za kujitegemea, kama vile masuala ya kuanzisha studio zao wenyewe, kuandaa vipindi na kuviuza kwenye redio mbalimbali na television mbalimbali, kuandaa makala na kuwapeleka kwenye vyombo mbalimbali, wakawa ni waandishi wa kujitegemea katika ngazi mbalimbali, katika vyombo mbalimbali vya ndani na nje. Hayo yanatokana na uwezo wa waandishi utakaojifanya wao wenyewe, kwa maana baada ya kuandaliwa wakafanya bidii, wakafanya juhudi, waka practice huku na kule, na baadaye wanaweza wakawa waandishi wazuri. Tunafahamu kwamba soko la ajira sasa hivi ni kubwa, na vyombo vingi vya habari tulivyo navyo havina uwezo mkubwa wa kuajiri, havina uwezo mkubwa wa kibajeti, havina uwezo mkubwa wa fedha. Kwa hiyo namba ya kuajiri ni ndogo sana. Kwa msingi huo mwajiri mkuu bado anabakia ni serikali. Na kwa maana hiyo serikali haiwezi kuwaajiri watu wote wanaomaliza kwenye vyuo. Kwa hiyo lazima waelekee upande mwingine katika kulitafsiri ile taaluma waliopata darasani katika kutazama ule ujasiriamali ili waweze kuzalisha mambo mbalimbali yakawa ni sehemu ya ajira binafsi.
So, masomo ambayo wanapata ni entrepreneurship. Somo hili linawaandaa vijana katika masuala ya ajira, lakini zaidi fani yetu hii, mtu ana nafasi ya kujiajiri yeye mwenyewe, kwa sababu journalism huhitaji kuajiriwa. Ukishakuwa umeimarika, unaweza kuuza kazi zako, unaweza kutoa michango katika magazeti, katika radio, katika TV na ukaweza kuendesha maisha. Huko nje waandishi wengi hawataki kazi za kuajiriwa, wengi wanakuwa ni freelancers, yani wanafanya contributions katika vyombo mbalimbali na wanaweka mikataba, kwa hivyo wanakuwa wanapata zaidi kuliko hata wale walioajiriwa, kwa sababu ukishaajiriwa unakuwa umejifunga wewe ufanyie kazi chombo fulani, lakini unapokuwa freelancer inapimwa zaidi ile kazi yako na unaweza ukaendesha maisha zaidi. Tunatarajia wanafunzi wetu wengi waanze kuwa ni waandishi wa habari, sio reporters. Reporters huwa wanaajiriwa, lakini journalists huwa wanajiajiri wenyewe, kwa sababu wanaishi kutokana na kazi zao wanazoziuza, wanazoandika, ikiwa ni vitabu, ikiwa ni documentaries, ikiwa ni reports. Sasa hii ni tofauti kubwa sana. Sisi tunawafunza wawe journalists, waweze kujitegemea, watu wanunue kazi zao zaidi. Hilo ndio lengo letu.
Unakabiliana vipi na soko la ajira huko mtaani ambapo ndio safari ambayo tunaianza sasa?
Ni kweli kwamba soko la ajira ni gumu, ila Mimi kama mimi ninavyojipanga ni kuwa tofauti na waandishi wengine, kwa sababu ukiangalia sisi tumehitimu ni wengi, lakini pia ukiangalia nje pia wapo wengi. Cha msingi na cha sekondari ili kuweza kufaulu katika hilo, yani hiyo situation iliyokuwepo. Kwa mfano, yani uwe creative, yani kutokana na wewe mwenyewe uweze kujicreative ili kuweza kufanya kujitangaza wewe mwenyewe, kwa sababu sasa hivi usisubiri kwamba kila siku unaajiriwa kwenye serikali, yani utaajiriwa serikalini, lakini wewe mwenyewe ukijitangaza lazima serikali itakuona, kwa sababu serikali yetu haimwachi mtu.
Wahitimu ukiangalia ni wengi. Kiukweli hawawezi wote kuajiriwa katika media, ingawa tuna media za aina tofauti. Nilichojipanga zaidi ni kwamba unajua katika chuo cha uandishi wa habari sikuja kusomea fani moja kama aidha ni utangazaji, upigaji picha au hivyo. Nimekuja kusomea fani nyingi sana na fani tofauti tofauti. Na namshukuru Mungu nimefunzwa vizuri na naweza nikasema kwamba najiamini. Kwa hiyo nikienda mtaani sitolilia tena swala zima la ajira, kwa sababu nitakuwa tayari nimeshapata vitu vingi sana. Kwa hiyo nina uwezo wa kujiajiri katika sekta tofauti.
Kwanza, kuhitimu masomo haimaanishi kwamba ndo moja kwa moja uende katika ajira. Kuna watu wana masters, wana maelimu makubwa kabisa, madokta, lakini hawana ajira. Sasa sisi ndo kwanza tupo diploma. Kwa hiyo sio kwamba tumemaliza kuhitimu tukategemea unatoka hapa unaenda kupata ajira. Hiyo kitu sio kweli. Ukiangalia kwamba watu wapo wengi wasomi, lakini ajira zipo kidogo. Kwa hiyo cha msingi ni kutoka hapa na kwenda kujiajiri, ama tuwe wajasiriamali, tuseme tuweze kujitolea katika vyombo vingine na tusitegemee ajira moja kwa moja kutoka serikalini, kwa sababu serikali inajitahidi kutoa ajira kwa wananchi ama kwa wasomi, lakini bado nakuta wimbi kubwa la wasomi lipo nje halina ajira, kutokana na kwamba kila ukicha wasomi wanaongezeka, wanakuwa wengi, lakini ajira zinazidi kupungua.
Natumai tumeweza kusikia mengi kutoka kwa wanafunzi na namna gani vile ambavyo wameweza kujipanga, lakini pia tumeweza kuzungumza na mwalimu mkuu pamoja na mkuu wa taaluma, namna gani vile vile wanaweza kuandaa vijana wao. Bila shaka tumeweza kusikia kutoka kwao. Ulikuwa nami Ridhwani Sharifu kutoka hapa Riyadh TV Online ZNZ, lakini nikiwa naye mhitimu wa kwanza kutoka Riyadh TV Online ZNZ, mwite Alpha nyuma ya kamera, lakini naye pia Asha Ali Hassan, naye pia miongoni mwa wale ambao wameweza kuhitimu siku ya leo.